Jumapili ya leo lenye kichwa kinachosema kupanda kiwango. Kupanda kiwango. Naomba uwe na Bible, uwe na Biblia yako pamoja na sehemu fulani notebook yako ya kuandika. Kupanda kiwango. Actually, naweza kusema kwamba katika hali ya maisha ulionayo kwa sasa sio habari mpya. Hali ya maisha ulionayo kwa sasa sio habari mpya. Lakini unapopanda kiwango, inakuwa ni habari mpya mjini. Inakuwa ni habari mpya mjini. Inakuwa ni breaking news. Breaking news kwenye maisha yako, breaking news kwenye familia, breaking news kazini kwako, breaking news mtaani unakokaa. Unapopanda kiwango inakuwa ni breaking news. Kila mahali mtu anazungumza kwa habari yako. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 75 mstari ule wa 7, Biblia inasema Mungu ndiye hakimu. Mungu ndiye hakimu. Biblia habari njema, Zaburi 75 mstari wa 7, habari njema inasema Mungu ndiye aliye hakimu. Kwa kuwa yeye ndiye aliye hakimu, ndiye ambaye anayemshusha huyu na kumpandisha huyu. Kwa kuwa Mungu ndiye hakimu, anao uwezo wa kumshusha mtu mmoja na mtu mwingine akampandisha juu. Kwa Mungu ndiye anayetupandisha viwango, anatutoa katika viwango tulivyo, anatupeleka katika viwango vingine vya utukufu wake. Huu ni mwezi mpya wapendwa, ni mwezi wa baraka. Na umekuja kanisani, mimi ninakutabiria kama Bwana ishivyo, katika mwezi wa 7 utapanda viwango katika jina la Yesu. Utapanda viwango katika jina la Yesu. Utapanda viwango vya uchumi katika jina la Yesu. Maisha yako yatapanda chati katika jina la Yesu. Utakuwa ni habari njema ya mjini. Kila mmoja atazungumza habari zako. Kazini kwako atazungumza habari zako. Ndugu zako atazungumza habari zako. Mtaani atazungumza habari zako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea mafuta mwezi wa 7. Pokea kibali mwezi wa 7. Utukufu wa Mungu kakufunike. Unapanda katika jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu. Kaa kidogo, kaa kidogo. Biblia inasema kwenye Zaburi 21 mstari 27 inasema nitavipindua vyote kisha utapewa haki yako. Kuna vitu ambavyo leo tutavipindua, leo utapewa haki yako, ambayo ni haki yako ya kimsingi kama mtoto wa Mungu. Haleluya. Sema tena katika jina la Yesu. Sema kanisa katika jina la Yesu. Sema ndani mwezi wa 7 nitavipindua vyote. Jumapili ya leo nami nitapokea haki yangu, haki yangu uponyaji, haki yangu mafanikio, kila kitu kana mwezi huu ninakipindua, ninakipindua. Sema nakipindua, ninakipindua, nakipindua, nakipindua, ninavipindua, ninavipindua, ninavipindua. Napindua nguvu ya nyumbani kwetu, napindua uchawi, napindua uganga, napindua falme, napindua kila mamlaka. Kana mwezi wa 7 kwa jina la Yesu Kristo ninapokea haki yangu, napokea uponyaji, napokea mafanikio. Sema natoka, sema natoka, sema napanda, napanda ngazi.
Sema napanda, sema napanda, sema napanda, sema napanda, sema chia, acha miguu, acha maisha, acha chia, sema chia, acha maisha yangu, acha mikono yangu, acha miguu, acha ufahamu wangu, sema chia, sema moto, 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 sema fire, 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 shakatakata, rekeseketete, shakata, rapaseketete, lekasakataya, rapaskatalado. Nasimama na kila moja alifika Jacob. Ezekiel inasema vyote vitapenduliwa hadi atakaopewa haki yake atakayekwenda mbele za Bwana. Umekuja Jumapili ya leo unahitaji uponyaji. Umekuja Jumapili ya leo unahitaji upande viwango. Maisha yako yasibaki jinsi yalivyo. Ninakuombea Jumapili hii, ninakutabiria maisha yako yanabadilika, ndoa yako itabadilika, uchumi wako utabadilika, kila kitu chako leo kinabadilika katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Bwana, twende kile kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, kila mmoja twende pale. Mtumishi Mungu, tuombe nisomee sura ya 9, Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13. Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Unasemaje kuhani?
Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
Inasemaje? Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema kwa
nipate kumtendea wema
ajili ya Yonathani?
kwa ajili ya Jonathan?
Alikuwa na mtumishi mmoja.
Watumishi wapendwa, nisikilize. Katika tamaduni za Kiyahudi, mfalme anapoingia madarakani, jambo la kwanza anaangalia katika familia aliyorithi utawala kutoka. Alitizama familia ya Sauli, kama kuna yote yule ambaye anamwona huyu anaweza akachomoka na akaja kumwondoa tena madarakani baadaye, anaanza kumshughulikia ila muue. Tumakati Yesu pia Mamajusi aliposema nyota yake imeonekana, jambo la kwanza ambacho mfalme alichouliza, yuko wapi? Lakini alikuwa na nia ovu ya kutaka kwenda kumuua. Ushaona kuku ambaye ni wafugaji, unatunza kuku wako vizuri, nafika mahali unaweza kuwa na mijogoo ambayo inakuwa, unashangaa lile libaba, yani linakuwa ni adui wa wale jogoo wadogo wadogo. Baada ya anajua asipokaa vizuri ataondolewa madarakani. Hata simba ni hivyo hivyo, hata simba, hata swala wako hivyo hivyo porini. Endelea mtumishi.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Wa nyumba ya Sauli anaitwa Siba.
Basi wakamuita aende kwa Daudi.
Ndiyo.
Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
Mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba?
Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Akasemaje? Mimi mtumwa wako ndiye Siba.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli
Akasemaje? Hivi hakuna mtu yote hata mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea wema?
nipate kumtendea mema Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa.
Siba akamwambiaje? Jonathan anaye mtoto. Kumbuka Sauli amekufa, Jonathan hayupo, lakini Daudi alipoingia madarakani, wote hao walifia vitani katika mapambano ya Daudi kuingia madarakani. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Daudi ameingia madarakani, anauliza jamani, Ili hakuna mtu yeyote aliyesalia katika familia ya mzee Sauli ili niweze kumtendea mema, niweze kumtendea uzuri. Haleluya, Bwana kwa sifa.
Amen.
Angapo jamani wananifuatilia Jumapili leo, ngapo wananifuatilia, ngapo tupo kanisani. Amen. Ndio mtumishi, endelea.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa
Akamwambia mfalme, Jonathan anaye mtoto mpaka sasa, lakini mtoto ana ulemavu.
aliye na kilema cha miguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Akamwambiaje? Yuko wapi huyo mlemavu?
Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri
Siba akamwambia mfalme, yupo katika nyumba Makiri mwana Amieli.
mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu
Akatuma watu
akamwondoa katika nyumba ya Makiri
aende akamwona katika nyumba Makiri,
mwana wa Amieli katika Lodebari.
ndiyo
Basi Mefibosheti
Mefibosheti,
mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi.
ndiyo mwana wa Sauli. Mefibosheti mtoto wa Jonathan,
Akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu.
akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu.
Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Daudi akasema, Mefibosheti. Akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba,
Daudi akamwambia, siogope, mimi nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako,
nami nitakurudisha mashamba yako
nitakurudishia mashamba yako yote ya Sauli baba yako,
ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu.
utakula chakula mezani pangu.
Akasujudu akasema,
Akasujudu akasema,
mimi mtumwa wako ni nini
mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
hata ukamwangalia mbwa kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba.
Sikiliza wapendwa, huyu Mefibosheti, huyu alikuwa ni mtoto wa Jonathan. Alizaliwa akiwa mzima, namna wewe pia ulivyo mzima, mtoto wako alivyo mzima, mzima kabisa, hana shida yote ile.
Yes. Yes.
Lakini siku moja mama yake akawa amembeba mgongoni. Alipokuwa amembeba mgongoni akiwa na miaka 5, Biblia inasema kwamba yule mtoto akachomoka. Alipochomoka kutoka mgongoni, akaanguka yule mtoto, na Biblia inasema tatizo likaanzia pale, yule mtoto akalemaa. Ndipo unapoanza kujiuliza kwamba hili jambo ni jambo la kiroho. Watu wengi tuna watoto miaka 5, hata mimi Lydia ana kitu kama miaka 5 6, lakini ukimwona ni binti mkubwa sana, unaanza kujibu kweli anaweza akachomoka mgongoni, alafu yani nimembeba mimi akachomoka, alafu akavunjika kalema kabisa, miguu isifanye kazi. It is not normal, sio kitu cha kawaida. Unatamani jambo ni jambo la kiroho, sio kitu cha kawaida. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba Jumapili hii ya leo, hata kama hauna miguu, aliyechukua miguu yako hajachukua hatima ya maisha yako. Mahali unapokwenda bado hajakunyang'anya. Mefibosheti hakuna miguu. Biblia inasema ya kwamba ilifika mahali akajiona kama mbwa mfu, maana alikuwa anafugwa, anatunzwa katika nyumba mzee mmoja anaitwa Makiri, ambaye alimhurumia familia nzima. Mzee Sauli hakuna yeyote aliyeweza kumchukua. Jonathan alimwacha mtoto mlemavu, lakini yeye pia hakuwepo, lakini matendo yake mema yalikuwa naishi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, aliyekuibia mume hajaiba hatima yako, aliyekuibia biashara hatima yako hajaiba, hatima yako iko pale pale. Na mimi nimekuja kuambia chochote ulichopoteza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mpendwa, usiogope jambo lolote. Naona maisha yako yanabadilika, unapanda viwango vingine, unapanda ngazi nyingine, naona unasonga mbele, unaona unasonga mbele, unaingia kwenye level nyingine, level ya utukufu mara kondoo. Naongea na watu Jumapili leo.
Jina la Yesu. Pokea neema mwezi wa saba. Pokea mafuta. Pokea kibali. Pokea kupanda ngazi. Unapanda. Sema napanda. Sema napanda. Sema napanda.
Panda.
Shakatala brande. Father, my Father. Shandala brande. My God, my Father. My Father, my Father. Tumeshamalizia
Mstari wa 9.
mstari wa 9.
Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako,
Akamwita Siba Ndiyo, yalikuwa Sauli na nyumba yake limempa mwana wa bwana wako.
nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako,
Utalima nchi hiyo, wewe na watoto wako na wafanyakazi wako wote.
nawe utamletea mwana wa bwana wako
Utamleta mwana wa bwana wako, matunda yake,
matunda yake, apate chakula ale.
apate chakula ale.
Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Mefiboshethi ndiyo Atakula chakula mezani pangu siku zake zote.
Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20.
Ndiyo.
Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru.
Yes.
Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme.
Yes.
Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo.
Pointi yangu ya kwanza, pointi yangu ya kwanza katika haya ya Mefiboshethi, pointi yangu ya kwanza, hali yako ya sasa siyo hatima yako.
Yes. Yes.
Hey. Sema hali yangu ya sasa.
Hali yangu ya sasa.
Sema kanisa tena, sema hali yangu ya sasa siyo hatima yangu.
Hali yangu ya sasa siyo hatima yangu.
Rudia tena, hali yangu ya sasa.
Hali yangu ya sasa.
Hali yangu ya sasa siyo hatima yangu.
Hali yangu ya sasa siyo hatima yangu.
Nina hatima kubwa.
Nina hatima kubwa.
Kuna mahali na kwenda.
Kuna mahali ninakwenda.
Kuna mahali na kwenda.
Kuna mahali ninakwenda.
Kuna mahali na kwenda.
Kuna mahali ninakwenda.
Punde si punde.
Punde si punde.
Punde si punde.
Punde si punde.
Nafika kwenye hatima yangu.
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 Sema wapendwa.
Wapendwa.
Sema wapendwa.
Wapendwa.
Sema wapendwa.
Wapendwa.
Hali yangu ya sasa sio hatima yangu.
Hali yangu ya sasa sio hatima yangu.
Leo sina chakula, sina hela, lakini hii sio hatima yangu.
Leo sina chakula, sina hela, Hii sio hatima yangu.
Kuna mahali ninakwenda.
Kuna mahali ninakwenda.
Kuna mahali nakwenda.
Mahali ninakwenda.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana tukufu makofi.
Yes.
My God, my God, my God. Wapendwa, nisikilize. Mefiboshethi huyu aliachwa mtoto mdogo, tena mlemavu, hana chochote, hana mtu wa kuweza kumpokea aweze kumtunza. Na wengi watu tunaona kwenye misiba, unashangaa, ela kama mimi watoto wangu ni wadogo, ghafla nikafa na mke wangu akafa, vinabaki vitoto vidogo vitatu. Watu wanakuja kwenye msiba wanasema, mimi nitamchukua Linus, mimi nitamchukua Lydia, mwingine anasema mimi nitamchukua Lisa, tena nitawasomesha, watakaa kwangu. Lakini wale watoto wafuatilie vizuri, sio wote wanaishi maisha mazuri, sio wote wanaishi maisha mazuri, ni wachache sana, lakini wengi wanaishi kwenye maisha mateso. Na huyu mtoto alikuwa ni mlemavu, liboro na miguu miwili unatembea kama Lydia, lakini unapokuwa ni mlemavu unanyenyea hapo hapo, mkojo ni hapo hapo, yaani huwezi kujisogeza ili uweze kufika kwenye jua, lazima mtu akupeleke.
Zamani leo ndo tuna machela, unaweza ukakokota kitoroli ukasukuma, lakini ni miaka ya nyuma hapakuwepo na chochote. Huyu mtoto aliishi maisha magumu sana, maisha magumu sana. Lakini Biblia inasema siku moja Daudi yuko madarakani, akasema no, nataka nikumbuke nyumba ya Jonathan, nataka nikaikumbuke. Akatafuta mtu alikuwa anafanya kazi ndani ya familia ya mzee Sauli, akampata Siba, akamuuliza Siba, nipe habari, hivi lana familia nzima au Yonathani mwenyewe hakuacha mtoto yeyote? Akasema yupo, lakini akaongezea yupo, lakini ni mlemavu. Unaona kitu kama hicho, mtu anasema yupo lakini ana hii kasoro. Haongelei uzuri wako, lakini hataji ile kasoro ulionayo. Kasema huyu ni mlemavu, hana miguu, mfalme atakutesa, atakusumbua, ni bora ukamwacha akae na mzee Makiri. Na Mefiboshethi alipoenda mbele ya Daudi alijitambulishaje? Alisema mimi ni mbwa mfu. Mbwa mfu. Imagine mbwa, unajilinganisha na mbwa, tena sio mbwa mwenye uhai, mbwa aliyekufa. Unajua na wewe unasukuma tu siku ziende, lakini paswa ufe. Na kuna watu wengi wa sali hiyo, unamuona nasema huyu anasukuma tu siku, na siku kifa, wengi wanasema heri amekufa, maana amepumzika. Maana duniani alikuwa anateseka sana, ni bora amekufa maana amepumzika. Yaani watu wanashangilia kifo chako, badala ya kuombea kusaidie, wanashangilia kwamba ni bora amekufa huyu mzee, ni bora amekufa huyu mzee, bora huyu mama amekufa. Maana tulivyokuwa tunamuona hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa anatisha, yaani hauna thamani yote ile. Lakini leo thamani yako itapanda. Mungu apandishe thamani yako. Mungu apandishe thamani yako. Mwezi wa saba thamani yako ikapande katika jina la Yesu. Hili ndio ombi langu Jumapili ya leo. Thamani yako inapanda kwa jina la Yesu. Thamani yako inapanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akasema mimi ni mbwa mfu, ni kama nimekufa, leo tu ni dunda tu, leo tu na dunda, lakini kijiangalia hivi sawa, nimekufa tu, sifai kuishi. Lakini Biblia inasema alipoenda mbele ya mfalme, my God, cha kwanza akapata kibali mbele ya mfalme, akawa na kibali. Na maandiko yanasema ya kwamba Daudi akamwambia Siba, Siba, jambo la kwanza ambalo unataka ulifanye, huyu Mefiboshethi mashamba yake yote baba yake ambaye alikuwa amenyang'anywa, ambao Sauli alikuwa amenyang'anywa, maana alikuwa ni mfalme. Mfalme ana vitu vingi, mfalme ana mashamba. Hata marais unawaona Afrika nzima, unasema mtu ana mahekari na mahekari ya mashamba, yaani mtu anamiliki kama mkoa mzima, anamiliki mtu mmoja tu. Lakini Sauli alinyang'anywa. Lakini Daudi akamwambia Mefiboshethi, jambo la kwanza, kama ni mlemavu, kama ni kwamba hali yako ya sasa sio hatima yako. Hali yako ya sasa, acha watu wakucheke, wale hauna lolote, hauna chochote, lakini kuna mahali unakwenda, kuna mahali unakwenda. Watu watakuja kujikonga, wanakuja kujikonga maishani mwako, watashangaa mahali Mungu anakupeleka. Babu yangu inaniambia kwamba jambo la kwanza ambalo Daudi alimwambia Mefiboshethi, mashamba yote unarudishiwa, chochote ulichokipoteza. Ninakuombea Jumapili ya leo, umepoteza mashamba, umepoteza kazi, hauna biashara, hauna mtaji, kila kitu kimepotea. Kana mwezi.
Nakuombea kwa jina la Yesu. Ninakutabiria tena mwezi wa 7 mambo yako yananyooka, mambo yako yananyooka, vitu vyako vinarejea, mashamba yanarejea, viwanja vinarejea, kazi inarudi tena kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Sara baba baba.
Yes.
Father, my Father. Hey. I call my God. Number 2, mfalme anamwahidi Siba atakulimiweka hapa, wewe si mlemavu, kaa hapa. Atalima mashamba yeye na watoto wake wafanya kazi wake, atakuletea chakula. Ulikuwa unakula kwa shida, kwa tabu, mlemavu omba omba, mlemavu anateseka sana, mlemavu anateseka sana. Chakula utaletewa, hautawaza tena kwa habari ya chakula. Namba 3, mfalme anamwambia mahali nilipokaa nawe utakaa. Kwenye meza yangu kiti chako kipo. Sema Mefiboshethi, katika siku zako zote utakula meza moja pamoja na mimi. Litakachokula utakula na wewe, litakachokunywa utakunywa na wewe, matunda nitakayoyala kama mfalme wewe Mefiboshethi, mlemavu wa miguu, utakula pamoja nawe. Hii ndio neema ya kupandishwa viwango. Mungu anapoanza kukuheshimisha, upepo unapoanza kukuelekea, mambo yako yote yanabadilika. Hata kama watu wamekutukana, wanakuna ufai, hauna chochote, hauna lolote, subiri tu, subiri tu, mambo yanabadilika, maisha yanabadilika. Na Zaburi imesema hivi, 75 mstari wa 7, Mungu ndiye anayemshusha huyo, alafu anampandisha huyo. Mungu akupandishe katika jina la Yesu. Mungu akupandishe kwa jina la Yesu, akupe kiti cha utawala, auketishe mahali pa heshima. Jumapili ya leo nakuombea Mungu akupe kiti mahali katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Jumapili ya leo, Jumapili ya leo ninapanda, namiliki kiti kipya, kiwango kipya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kuanzia leo maisha yangu yanabadilika, maisha yangu yanabadilika, hali yangu mbaya inabadilika, sema inabadilika, inabadilika. Natangaza hali ya hewa, inatangaza mbingu ziniunge mkono, ziniunge mkono, malaika waniunge mkono, mbingu ziniunge mkono. Natangaza badiliko, sema natangaza badiliko, sema natangaza badiliko, sema natangaza badiliko kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Na mikono yako juu.
Yes.
Inua tu mikono yako. Mungu ndiye anayemshusha huyo na kumwinua huyo,
Yes.
ndiye aliye hakimu wa haki.
Yes.
Namna ulivyomimina moyo wako na kumwamini Bwana Jumapili hii, nasimama na wewe, nasimama na wewe, nasimama na wewe, nasimama na ndoa yako, nasimama na watoto wako, nasimama na biashara yako, nasimama na mume wako.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Juu yako, badiliko juu yako, badiliko juu yako. In Jesus name.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Hebu kae. Tumishi umefika 13.
12.
12.
Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo mdogo, jina lake akiitwa Mika.
Ndiyo. Alikuwa na mwana mdogo Akiitwa Mika.
Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi.
Ndiyo. Walikuwa watumwa wa Mefiboshethi.
Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme.
Akakaa Yerusalemu, Akila chakula siku zote mezani pa mfalme.
Naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
Alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
Amen.
Amen. Naomba mtumishi uende rudi nyuma, Samueli wa kwanza sura 20 mstari wa 30. Samueli wa kwanza sura 20. Kwa faida wale wanaandika, andika pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya kwanza, hali yako ya sasa sio hatima yako. Pointi ya pili, unachopanda leo utakivuna kesho. Unachopanda leo utakivuna kesho. Tumishi.
Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 30.
30 ndio.
Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathan, akamwambia mwenyewe na kwa
Sasa hiki ni kitu ambacho Jonathan alipanda akiwa hai, alipanda kwa Daudi, lakini mwanaye anakuja kuvuna. Unachopanda leo utakivuna kesho.
Yes.
Hata kama sio wewe, watoto wako watakuja kuvuna.
Yes. Amen.
Tena mtumishi.
Mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo.
Rudia 30 mstari wa 30.
Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathan, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi,
Juu ya Jonathan, akamwambia Jonathan, wewe ni mwanamke, mtoto wa mwanamke mkaidi, Asi, uliasi.
asi. Je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako.
mtoto wa mzee Yese Yani, oh my God, huyu mzee alimtukana kijana wake vibaya sana. Imagine, kimsingi alitakiwa kutawala baada ya Sauli ni Jonathan. Yaani ndiye aliyetakiwa kuingia madarakani, Jonathan. Lakini anamtendea wema Daudi ambaye si hawana undugu wa aina yoyote, hawana ukaribu wa aina yoyote, lakini moyo wake umeamua kumpenda Daudi.
Yes.
La akaamua kumtendea wema. Ingekuwa ni wewe, Waafrika wa leo wenye roho mbaya ambao tunapenda madaraka, usingefanya hicho kitu. Lakini huyu kijana anamtendea wema kijana mwenzake. Endelea mtumishi.
Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa,
Wewe huyu jamaa Daudi akiwa hai juu ya nchi, wewe hautafanikiwa, Wala ufalme hautauona.
wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu.
Hakika huyu kijana tamuua, Daudi itamuua ili wewe upate kutawala.
Yonathani akamjibu Sauli baba yake, akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Jonathan akamjibu Sauli baba yake, akamwambia hivi, kwa nini mzee wangu unataka kumuua huyu kijana mwenzangu?
Amefanya nini?
Amefanya kitu gani?
Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga.
Akamrushia mkuki Jonathan.
Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake
Jonathan akajua baba yake hakika ameazimia kumuua Daudi.
ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani
Akaondoka pale mezani akiwa na hasira kali, Hakula chakula kabisa siku hiyo,
mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya kwa sababu alihuzunika.
Maana alihuzunika ndani yake.
Daudi alimhuzunikia Daudi sana,
Alimhuzunikia Daudi sana,
na kwa sababu baba yake amemwaibisha.
Amemwaibisha.
Hata ukaitafute mishale niipigayo.
Ndiyo.
Na yule mtoto alipokuwa akipiga mbio akapiga mshale ukapita juu yake.
Yes.
Na mtoto alipofika kwenye ule mshale alioupiga Yonathani, Yonathani akampigia mtoto kelele akasema, "Je, mshale si uko mbele yako?"
Yes. Ehe. Yes. Wapendwa, nisikilize. Unachokipanda leo utakivuna kesho. Kile unachokifanya leo utakivuna kesho, na kuhakikishia. Kila ambacho Jonathan alichokipanda hakuwepo wakati mwanaye aliyemwacha amekwenda vitani, amekwenda ameuawa, pamoja na baba yake ameuawa. Lakini baadaye Daudi ameingia madarakani, akasema no, mimi ni mtawala, nimeingia madarakani, lazima nitafute, lazima Yesu ukapanda mahindi ukategemea tena kuvuna mpunga, haiwezekani. Ukipanda mpunga utavuna mpunga, ukipanda mahindi utavuna mahindi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda wema utavuna mema, panda mabaya utavuna mabaya. Ni chaguo lako mwenyewe. Wamekuwa unakaa wapi? Hata mimi mwenyewe hapa nisipopanda mema, hata kama kesho na kesho kutwa sipo, wale nitakaoacha nyuma hawatatendewa mema, hawatatendewa mema. Nimeona watu wengi sana, kwa sababu tu ulimsomesha mtoto fulani, ulimtendea wema, baadaye mtu anakuja kukutafuta au anakuja au akijua kwamba huyu ni mtoto fulani, unashangaa anapata favor, anapata kibali, anatendewa wema. Hata pale kwangu na mtoto mmoja ambaye baba yake alifariki, mama alikuwa ni mama tu nyumbani, hana chochote hana lolote, lakini kutokana na wema, jinsi alivyokuwa ameshibana na yule baba kabla hajafa, sema na mimi nambeba huyu mtoto, namfanya kama mwanangu, nitamlipia ada, nitamlipia chakula, kila kitu, gharama zote ziko juu yangu. Lakini kwa nini anamfanyia hivyo? Ni kwa sababu aliona wema wake, alipanda mema kwenye maisha yake. Fanya mema, utavuna mema.
Amen.
Utavuna mema. Lakini Mungu pia kuna namna anaachilia connection, divine connection. Kuna watu Mungu anaosukuma karibu na wewe. Na Jonathan aligundua, alijua ya kwamba huyo bwana siwezi kushindana naye, hata kama nitajitahidi, lakini siwezi. Kwa nini Jonathan alijua hili? Ni kwa sababu Daudi alikuwa amepakwa mafuta tangu akiwa kijana mdogo. Roho Mungu alikuwa juu yake, kibali kilikuwa juu yake. Hauwezi ukashindana na mpako mafuta hata siku moja. Unaweza ukajitutumua leo, lakini kesho utafeli. Hauwezi. Anayeshindana na wewe anafukuza upepo bure, hata kuweza. Hey, mimi nashindana na Alex, uniwezi. Hey, hallelujah. Uniwezi. Na Daudi alijua, na Jonathan alijua huyu jamaa ambaye baba yangu anataka kwamba nishindane naye, huyu bwana na kitu kingine tofauti ambacho sina. Na zaidi ya upako ambaye alipakwa, pia kulikuwa na neno la kinabii.
ambalo lilikuwa juu yake, ambalo lilitamkwa katika kinywa cha nabii Samueli kwamba huyu ni mfalme, huyu ni mfalme. Na ili uweze kwenda viwango vingine, lazima Mungu akuconnect na watu. Baraka ziko kwa watu, miujiza iko kwa watu. Kuna mtu mmoja Mungu anaweza kumleta maishani mwako, ikawa ni divine connection, ndio maisha yako yakabadilika moja kwa moja. Mtu mmoja tu akastep kwenye maisha yako, kila kitu chako kikabadilika, uchumi wako ukabadilika, mfumo wako mzima ukabadilika. Mtu mmoja. Mungu anatumia watu jinsi ambavyo shetani anavyotumia watu. Mungu akikuunganisha na watu, tunako unatakiwa kuwa sensitive kiroho, kujua aina ya watu waliokuja karibu na wewe. Kuna watu wanapokuja karibu na wewe wameletwa na Bwana, lakini wengine wakija karibu na wewe wamesukumwa na shetani kuja karibu na wewe kwa lengo la kutaka kukuangusha, hata mahali pako pasionekane. Lakini wengine Mungu anasukuma wanakuja karibu na wewe, lakini wana divine connection. The divine connection kukupeleka viwango vingine. Mungu anatumia watu, shetani pia anatumia watu. Jumapili hii, mwezi mpya, mwezi wa saba. Saba ni namba ya kinabii. It is a prophetic number. Na kwa ni divine, it is a prophetic number. Namba iliyo kamili. Mungu akuunganishe na watu watakao kupeleka viwango vingine vya utukufu wake. Haleluya. Hii kitu nimekiona. Sasa Mungu anakuconnect na mtu, anapokuunganisha nyuma yake kulikuwa na neema kubwa ya kiuchumi. Neema kubwa ya kiuchumi. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ndani ya mwezi wa saba, ndani ya mwezi wa saba najiunganisha na watu waliobeba hatima yangu, hatima yangu.
Mwezi wa saba najiunganisha na watu waliobeba hatima yangu, hatima yangu.
Najiunganisha nao, najiunganisha nao, najiunganisha nao katika jina la Yesu.
Najiunganisha nao, najiunganisha nao, najiunganisha nao katika jina la Yesu.
Watu waliobeba baraka zangu, waliobeba kazi yangu, waliobeba mtaji wangu, waliobeba kazi yangu, katika jina la Yesu najiunganisha nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watu waliobeba baraka zangu, waliobeba kazi yangu, waliobeba mtaji wangu, waliobeba kazi yangu katika jina la Yesu. Najiunganisha nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Najitenga na watu wabaya, watu waovu.
Najitenga na watu wabaya, watu waovu.
Mwezi wa saba nawapukutisha, waniache.
Mwezi wa saba nawapukutisha, waniache.
Najitenga nao, najitenga nao.
Najitenga nao, najitenga nao.
Aliyetumika kuniangusha mwezi wa kwanza, aliyetumika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, kushusha maisha yangu, kushusha uchumi wangu kwa damu ya Yesu.
Aliyetumika kuniangusha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, maisha yangu, uchumi wangu, damu ya Yesu.
Najitenga nao, najitenga nao, najitenga na wao, najitenga nao, najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nageuza mioyo yao iwe mbali nami, nageuza mioyo yao iwe mbali nami, najitenga nao, najitenga nao.
Geuza mioyo yao iwe mbali, geuza mioyo yao iwe mbali nami, najitenga nao, najitenga nao, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema niachie, sema niachie kila muunganiko wa kipepo, wa kichawi wanaoning'ang'ania, ili wasiniache, ili wasiniache.
Wanaoning'ang'ania ili wasiniache, ili wasiniache.
Mwezi wa saba nawapukutisha mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja wanaonizunguka kwenye biashara, wanaonizunguka kwenye kazi yangu, natangaza mwezi wa saba najitenga nao, najitenga nao, najitenga na wao, najitenga na wao.
Mwezi wa saba nawapukutisha, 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 nawapukutisha. Natangaza mwezi wa saba najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao.
Chochote walichotumia Kujiunganisha na mimi.
Chochote walichotumia Leo.
Yeyuka, yeyuka, huo ni uchawi, yeyuka, huo ni uganga, yeyuka, shakata.
Yeyuka. Yeyuka. Huo ni uchawi. Yeyuka. Huo ni uganga. Yeyuka. Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja anasimama, ulekana usimame. Tutaomba katika huu mwezi, katika huu mwezi tutaweka mikono juu ya kila mmoja. Mwezi wa 7 tutaweka mikono juu ya kila mmoja wetu. Kila mmoja tutaweka mikono juu yake. Kila mmoja tutaweka mikono juu yake. Mimi nataka nikwambie, mkono wa Mungu unapokuja juu yako, ona kila kitu chako kinabadilika. Tuomba kila mmoja asogee mbele. Kila mmoja, awe ni mtoto awe ni nani, soge mbele. Mtumishi wa Mungu, naomba tusimame mbele. Simama mbele ya watu. Simama mbele ya watu. Kila mmoja sogea mbele. Taweka mikono juu ya kila mmoja. Mtumishi wa Mungu, mtanisaidia kuweka mikono juu yao wakati mimi nitakuwa ninaomba mahali hapa. Your life must change. Maisha yako lazima yabadilike. Na pia polipo nataka kuanza kutangaza, maisha yangu lazima yabadilike. By power, by force, lazima yabadilike. Lazima yabadilike, lazima yabadilike. Lazima yabadilike, lazima yabadilike. Maisha yangu lazima yabadilike. Viongozi nisaidie, kila mmoja asogee mbele. Awe ni mtoto, awe ni nani, wasogeze mbele. Sogeze mbele kila mmoja. Msaidie yule bibi, msogeze mbele. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Jumapili ya leo ninaomba. Napoenda kuomba, e Mfalme, mbingu ziniunge mkono, malaika wako waniunge mkono, hali ya hewa iniunge mkono. Natangaza leo maisha yangu yanabadilika, napanda viwango vipya vya utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Chochote kile kinachoning'ang'ania, kilicho hapa ya kwamba kamwe sitabadilika, maisha yangu yatabadilika, sitapanda viwango, hiyo roho ife, hilo pepo life, hilo jini life, hiyo roho ife. Kwenye ibada ya Jumapili ya leo, wewe uliye hakimu wa kweli, hakimu wa haki, uliyewashusha wengine na kuwapandisha wengine, ninaweka mikono juu yao, napandika mikono juu yao, naweka mikono juu ya maisha yao, naweka mikono juu ya ndoa zao, naweka mikono juu ya watoto wao, naweka mikono juu ya afya zao. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mmoja hali yake mbaya, hali mbaya aliyonayo, ninamuru kwamba itoke. Hiyo hali inatoka, hilo pepo linatoka, hiyo roho inachomoka inatoka, hiyo roho inachomoka inatoka, hiyo pepo toka. Piga kelele, achia. Umeapa ya kwamba hautamwacha. Piga kelele utoke. Umeapa ya kwamba ewe roho ya giza, hiyo chini ni moto hiyo, hiyo roho ni moto hiyo, hiyo roho ni moto hiyo, hiyo roho ni moto hiyo. Sema niachie. Kila mmoja omba, kila mmoja omba. Tamani uone maisha yako yanabadilika, tamani uone mwezi wa 7 maisha yako yanabadilika. Kuna roho zimeapa, kuna falme zimeapa, zimesema ya kwamba hautabadilika, utabaki hapo hapo, utakuwa hivyo hivyo. Kataa, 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 kataa hiyo hali, kataa, kataa. Ni nani aliyeapa? Nani aliyeapa? Toka, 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 chomoka. Hiyo roho inachomoka, Hiyo roho inachomoka hiyo. Hiyo roho inachomoka hiyo. Piga toka. Fire. Moto mwana kondoo. Rapapapapa. Shakatata. Mwanangu omba. Mtoto wangu omba. Mwanangu omba. Tata omba. Tata omba. Baba omba. Mwanamke omba. Mwanamume omba. Fire. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Shambulia. Piga, piga. Watu waombe, watu waombe, watu waombe, watu waombe. Acha kushangaa, acha kushangaa. Kila mmoja acha kushangaa. Omba, acha kushangaa. Omba. Uko mbele za Bwana, uko mbele za Bwana, uko mbele za Bwana. Rabababa, rabababa na wewe. Hiyo ngome inakuachia. Moto, moto, moto. Piga, achia. Piga, piga. Moto. Aya, aya. Inatoka hiyo roho. Hiyo roho inatoka hiyo. Hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka hiyo. Hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka. Piga. Piga. Pita katikati yao. Nani huyo aliyesimama nyuma yako? Amesema maisha yako yatabadilika. Wameapa ya kwamba utakuwa ni hivyo hivyo, maisha yako yatakuwa ni hivyo hivyo. Wameapa maisha yako yatabadilika, ndivyo walivyoapa. Kataa na piga hatua. Mwezi wa 7 hamtanizuia, hamtanizuia. Piga, kamata, kamata, angusha, kamata hiyo roho, kamata, kamata mizimu, kamata wachawi, pasua, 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 pasua. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Tunaingia kibabe, tunaingia kibabe. Mwezi wa 7 tunaingia kibabe, kibabe, tunaingia kibabe. Kamata kila roho, kamata kila jini, pasua, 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 pasua. Fire! Shababababa. Ndio mikono juu, ndio mikono juu. Pa, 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 pa. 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 Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ninaposhusha hii mikono, naangusha kila kitu kilichosimama kwenye anga langu, kilichosimama mbele ya maisha yangu, kinachonizuia kama ukuta, nisitoboe, nisitoboe kiuchumi, kiafya, kwa jina la Yesu. Hii mikono inayo nguvu ya kuangusha ngome la falme, na poromosha kuta, la poromosha minara, la poromosha mitandao, la poromosha kompyuta zao, kamera zao, TV zao, la pasua, la pasua, la pasua, pasuka, ondoka, anguka, pasuka, angusha, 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 angusha. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. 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 Ya, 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 ya. Liko kazini kwako. Ya, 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 ya. Liko nyumbani kwako. Ya, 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 ya. Shakatala. Rababababa. Ratatata. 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 Kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani.
Katika jina la Yesu Kristo. Take the grace in Jesus name. Mtoto ninakuombea katika jina la Yesu Kristo na kupandisha kiwango mwezi wa saba katika jina la Yesu. Mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango katika jina la Yesu. Mtoto ninakuombea na kupandisha viwango katika jina la Yesu. Mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango kwa damu ya Yesu. Mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango kwa jina la Yesu. Mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu na kupandisha kiwango kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza juu yako mtoto, mfumo wako upumuaji lofungua katika jina la Yesu. Kila teso juu yako linalivunja kwa neno la Bwana. Kila neno la giza, kila mikataba na maagano la vunja vunja juu yako mtoto, ninakuombea inatangaza katika jina la Yesu. Kila mkono mharibifu na upandue katika jina la Yesu, na ng'oa kwenye kifua chako kwa damu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mtoto ninakuombea katika jina la Yesu Kristo na kupandisha kiwango katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shakata repaskataradia kemoskataradia, mtoto ninakuombea na kupandisha kiwango katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kwa neno la Bwana na kutangaza kiwango kipya katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki jinsi ulivyo, na kila neema juu yako, na kila kibali juu yako, na kila nguvu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako utie nguvu, ikisema inuka, inuka angaze, inuka ukaangaze kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu zikufunike. Pokea neema na uwezo wa Bwana, pokea tumaini jipya, pokea nuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mtoto katika jina la Yesu Kristo na kutangaza viungo vipya kwa damu na moto mwana kondoo, kila falme za giza, kila nguvu za giza, kila uchawi na uganga, in Jesus name. Sharabababa. Itali kradarabosa. Rabba baba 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 shiketetetete. Heraraba rababa shakababa. Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Shabababababa rabababa. Reba shiketetete redarababa shakatarababa. Rababababa shakabababa. Shekete talababa. Sita baba. Bandarabuskete. Salidarabu. Baba ndio mbili huyo. Shusha huyo. Muinua huyo. Mwinue Bwana. Mwinue Bwana.